Kwenye kikosi hicho cha wachezaji 11 bora wa raundi ya pili ya kutafuta timu za kufuzu hatua nusu fainali, Simba wametoa wachezaji wangapi kwenye kikosi hicho? Katika kuangalia utaona kama ifuatavyo jinsi walivyong'ara katika kila nafasi wachezaji wa timu zote. Timu hizo ni Simba, Al Masry, timu hizo ni Stellenbosch, ni Zamalek, ASEC Mimosas, RS Berkane, CS Constantine, USM Alger. Yani kwa ujumla ni timu zote 8 zilizocheza mechi hizi za robo finali. Mwisho wa siku wakapatikana wachezaji 11 waliong'ara zaidi ambao namba ndio zilizowapeleka na sio vinginevyo. Matokeo yakawa kama ifuatavyo. Golini, kwenye eneo la golini katika kikosi hiki ambacho mfumo wake ulioonyeshwa ni baada ya golikipa kuna kuwa na walinzi wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Sasa katika mpangilio wa kikosi hicho, golini akaibuka Musa Pinpin Camara wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Musa Pinpin Camara performance yake ilikuwa ni 7.9. Alama hizi ni chini ya 10. Ukiweka katika asilimia unazungumzia asilimia 79. Camara ni wa Simba, sote tunafahamu vizuri. Namba 2 ni Shomari Kapombe wa Simba. Shomari Kapombe amechukua nafasi hii. Huyu ni wa Simba tunafahamu, baada ya kiwango chake cha ufanisi kuonekana ni 8.1 ambapo tunaweza kusema asilimia 81. Namba 3, nahodha wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala wa Simba amechukua nafasi ya beki tatu, naye performance yake ni 8.0 ambayo tunaweza kusema ni asilimia 80. Mabeki wa kati hapa ameteuliwa, tuseme ameitwaa nafasi hii kwa kuscore, kwa kupata alama nyingi zaidi ni Adem Alilet. Huyu ni wa klabu ya USM Alger, USM Alger Adem Alilet, ambaye performance yake, kiwango chake cha ufanisi Adem Alilet ni 7.9, ndo amechukua hapa. Halafu anacheza na nani? Yupo na Chamou Karaboue wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Performance yake, ufanisi wake ulikuwa 7.4, tunaweza kusema asilimia 74. Katika viungo watatu pale katikati kuna Mehdi Merghem. Mehdi Merghem, huyu Mehdi Merghem ni wa klabu ya USM Alger. USM Alger alama zake za ufanisi zilikuwa ni 7.6, tunaweza kusema asilimia 76. Kulia kulikuwa na kiungo ushambuliaji kutoka klabu ya RS Berkane. Huyu ni Ayub Khairi ambaye performance yake wa RS Berkane, Ayub Khairi, performance yake yeye ilikuwa ni 7.9, tunaweza kusema asilimia 79. Halafu kushoto kulikuwa na Brahim Dib. Huyu ni nahodha, ni kiungo ushambuliaji, wakati mwingine hucheza kama mshambuliaji kinara. Brahim Dib ni wa klabu ya CS Constantine, ambaye yeye performance yake ilikuwa ni 8.5. Wow, tuseme ni asilimia 85. Halafu washambuliaji watatu pale juu katika mfumo wa baada ya golikipa 4-3-3 walikuwa mshambuliaji kinara ni Steven Desse Mukwala. Mukwala ni wa Simba, performance yake ilikuwa ni 8.0, tunasema asilimia 80. Kulia alikuwepo Kibu Dennis Prosper, Kibu Denga, yeye ni wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alama alizopata ni 7.7, akawapiku wengine wote kwa nafasi yake. Halafu kule kushoto kulikuwepo na Elie Mpanzu Kibisawala wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alama zake za ufanisi zilikuwa 8.0. Kwa hiyo kwa ujumla unaona ni asilimia 80. Kwa ujumla wachezaji wa Simba sasa kwa kuhesabu, wa kwanza huyu Musa Pinpin Camara, wa pili ni Kapombe, tatu Mohamed Hussein Tshabalala, nne Chamou Karaboue. Kwa hiyo hapa wanne haraka haraka washajitokeza katika eneo la kiulinzi. Kwenye kiungo hamna mchezaji hata wa Simba, kuna mchezaji wa USM Alger, kuna mchezaji wa CS Constantine, kuna mchezaji wa RS Berkane. Pale juu Steven Desse Mukwala ni wa Simba, wa tano huyo. Kibu Dennis Prosper ni wa Simba, wa sita huyo, lakini Elie Mpanzu Kibisawala ni wa Simba, wa saba. Kwa lugha nyingine, katika wachezaji 11 waliopata nafasi kwenye kikosi hiki bora cha wiki cha CAF kombe la shirikisho kufuzu kwa hatua ya nusu fainali ni wachezaji 7 kati ya 11. Ukizidisha kwa 100 ili kupata kiwango cha mchango wa wachezaji wa Simba kwenye kikosi hiki bora ni asilimia around asilimia 64. Ni kiwango cha juu mno cha kuwa na idadi ya wachezaji wengi wa idadi hiyo kwenye best 11 ya second week ya hatua ya robo finali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF kuelekea nusu finali. Kwa hiyo Simba Hiki kijirekodi kidogodogo kilichojificha, kwa sababu binafsi sikumbuki ni lini Simba kwenye michuano mbalimbali walioshiriki ya CAF kuwahi katika wiki yoyote ya CAF, kwenye iwe ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, iwe wiki ya kwanza hatua makundi, wiki ya pili, wiki yoyote, kutoa wachezaji wa idadi hii kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF. Mimi sikumbuki. Utaona kulikuwa na Brahim Dib, huyu ni nahodha, ni kiungo ushambuliaji, wakati mwingine hucheza kama mshambuliaji kinara. Brahim Dib ni wa klabu ya CS Constantine, ambaye yeye performance yake ilikuwa ni 8.5. Wow, tuseme ni asilimia 85. Halafu washambuliaji watatu pale juu katika mfumo wa baada ya golikipa 4-3-3 walikuwa mshambuliaji kinara ni Steven Desse Mukwala. Mukwala ni wa Simba, performance yake ilikuwa ni 8.0, tunasema asilimia 80. Kulia alikuwepo Kibu Dennis Prosper, Kibu Denga, yeye ni wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alama alizopata ni 7.7, akawapiku wengine wote kwa nafasi yake. Halafu kule kushoto kulikuwepo na Elie Mpanzu Kibisawala wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye alama zake za ufanisi zilikuwa 8.0. Kwa hiyo kwa ujumla unaona ni asilimia 80. Kwa ujumla wachezaji wa Simba sasa kwa kuhesabu, wa kwanza huyu Musa Pimpin Camara, wa pili ni Kapombe, tatu Mohamed Hussein Tshabalala, nne Chamou Karaboue. Kwa hiyo hapa wanne haraka haraka washajitokeza katika eneo la kiulinzi. Kwenye kiungo hamna mchezaji hata wa Simba, kuna mchezaji wa SM Alger, kuna mchezaji wa CS Constantine, kuna mchezaji wa RS Berkane. Pale juu Steven Desse Mukwala ni wa Simba, wa tano huyo. Kibu Dennis Prosper ni wa Simba, wa sita huyo, lakini Elie Mpanzu Kibisawala ni wa Simba, wa saba. Kwa lugha nyingine, katika wachezaji 11 waliopata nafasi kwenye kikosi hiki bora cha wiki cha CAF kombe la shirikisho kufuzu kwa hatua ya nusu fainali ni wachezaji 7 kati ya 11. Ukizidisha kwa 100 ili kupata kiwango cha mchango wa wachezaji wa Simba kwenye kikosi hiki bora ni around asilimia 64. Ni kiwango cha juu mno cha kuwa na idadi ya wachezaji wengi wa idadi hiyo kwenye best 11 ya second week ya hatua ya robo finali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF kuelekea nusu finali. Kwa hiyo Simba hiki kijirekodi kidogodogo kilichojificha, kwa sababu binafsi sikumbuki ni lini Simba kwenye michuano mbalimbali walioshiriki ya CAF kuwahi katika wiki yoyote ya CAF, kwenye iwe ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, iwe wiki ya kwanza hatua makundi, wiki ya pili, wiki yoyote, kutoa wachezaji wa idadi hii kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF. Mimi sikumbuki. Utaona.